Enable us, we invite your Holy Spirit to be with us in the name of Jesus Christ. Bless all things we are going with this God. Bless all things if we want to be to do here in the name of Jesus Christ. I pray and I believe all of us say amen.
Amen.
Amen. Hallelujah. So let us start one song. Yeah, hallelujah. Clap your hands for the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So you can sit. You are sitting in order to invite our preacher, in order to be here to bring the word of God this morning. So let us say, welcome, preacher. God bless you.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Mhm.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
I am very glad to be here this morning.
Ninayo furaha kubwa kuwepo mahali hapa asubuhi hii.
We have just 20 minutes to remind each other the teaching that have been put in place today.
Ningependa ndani ya dakika 20 zilizosalia tukumbushane juu ya neno hii ambalo limewekwa mahali hapa leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Our Almighty God, thank you. We are going to listen, we are going to learn, we are going to eat the spiritual food. I welcome here as I'm going to start this lesson. I welcome the Holy Spirit, you reign here until the end. In Jesus' mighty name, amen. Now, today we are going to learn the subject known as the scope of thinking. Scope of thinking.
Leo tunajifunza kuhusu somo linalosema darubini ya kufikiria.
The scope, the boundary, ukomo
Hallelujah.
wa kufikiri ama wigo wa kufikiri.
Yes.
Let us read the book of Philippians chapter 4 verse 8.
Hebu tusome kitabu cha Wafilipi sura ya 4 Mstari wa 8.
The scope of thinking. I will read it in English. Hallelujah. Hallelujah. Finally, believers, whatever is true, whatever is honorable and worth of respect, whatever is right and confirmed by God's word, whatever is true, whatever wholesome, whatever is lovely and brings peace, whatever is admirable and of good repute. If there is any excellence, if there is anything worth of praise, think continuously on these things. Center your mind on them and implant them in your heart.
Nitasoma Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Yes. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Apostle Paul,
Anajaribu kuweka viwango vya Wakristo kwa namna ya kufikiri.
praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Simply because you may think beyond the scope
Hii ni kwa sababu unaweza kufikiri zaidi ya kikomo chako
and you find yourself in trouble
na ukajikuta katika hali mbaya au katika
and you go against God's directions.
sorry.
Once you think beyond the scope that is instructed by the Apostle Paul, you find yourself go beyond, I mean against the God's directions.
Unapofikiri zaidi ya kikomo cha Mtume Paulo hapa anapoeleza, unaweza ukajikuta umeenda kinyume na Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In our lives, we as Christians,
Katika maisha yetu sisi kama Wakristo,
there are some standards or specific.
kunavyo viwango maalum.
The other, for example, we as engineers, we always set specifications for construction.
Kwa mfano sisi kama wao kama mainjinia huwa wanaweka viwango maalum kulingana na jengo au ujenzi unaotakiwa kufanyika mahali pale.
So now, if I want to assess, if I want to inspect the quality of that construction, I have to go directly to the specifications.
Na sasa kama nataka kujua au kama nataka kuwa na viwango maalum vya kile kitu ninachotaka kujenga, natakiwa kwenda moja kwa moja kwenye viwango vilivyowekwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. So now, likewise, in spiritual life,
Haleluya. Vivyo hivyo katika maisha ya kiroho
there are these standards that we are going to learn today.
kunavyo viwango ambavyo vimewekwa tunavyoenda kujifunza leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, there are a lot of things here to learn, but in a short,
Vipo vitu vingi vya kujifunza hapa, lakini kwa ufupi,
one thing to note,
kitu cha kwanza cha kuweza kukihifadhi,
the human mind will always set itself on something,
akili au mawazo ya mtu huwa mara zote yatakuwa akijiwekea viwango juu ya kitu fulani,
whether you like or not.
uwe unataka uwe hautaki.
So now, that's why the Apostle Paul
Ndio maana Mtume Paulo hapa
wished to be quiet Sure that the Philippians would set their minds on the right things.
Alitamani kuwa mkimya akiwa na uhakika kwamba Wafilipi wataweka mawazo yao tayari kulingana na viwango vilivyopo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So that to make sure their thoughts are in a godly way.
Ili kuhakikisha kwamba mawazo yao yapo katika viwango au njia ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Why? This is very important because it is a law of life.
Kwa nini? Hili ni jambo la muhimu sana kwa sababu ni kanuni au ni sheria ya maisha.
The way a person thinks
Namna mtu anavyofikiri,
will become ultimately that thought he was thinking about.
huyo mtu atakuwa kile kitu ambacho alikuwa anakifikiria.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So, giving the meaning of this verse, there are a lot of description or a lot of meaning of this verse.
Hivyo kwa kutoa maana ya mstari huu, zipo maana nyingi unazoweza kuwa nazo juu ya mstari huu,
But I will try my level best to just to give you at least 3 or 4 meanings.
lakini nitajaribu kwa kiwango cha juu niwezavyo kukupa angalau maana mbili au tatu mpaka nne.
The first meaning of this verse,
Maana ya kwanza juu ya mstari huu,
it provides a powerful exhortation to cultivate a mindset centered on a vision and excellence. It provides a powerful exhortation to cultivate a mindset centered on a vision and excellence.
inatoa nguvu nyingi ya kuweza kupalilia akili ya mtu kulingana na viwango vya utukufu vya Mungu au vya akili ya mtu mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This verse serves as a guide for Christians to intentionally direct their thoughts towards that which is honorable, pure, lovely, and worth of praise.
Huu mstari unaweka una mwongozo, unampa mtu mwongozo kulingana na kitu ambacho Mungu anataka au kulingana na mawazo mtu aliyonayo juu ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So we as Christians, we have a godly direction or a godly guidance.
Hivyo sisi kama watu wa Mungu tunao mwongozo wa Mungu.
And the other meaning of this verse is
Na maana nyingine ya huu mstari ni
it encourages a mental discipline.
unahamasisha ile hamasa ya kiakili au ya kiufahamu.
It encourages a mental discipline that filters out
Inahamasisha uwezo au akili ya kiufahamu ya mtu ambayo inakurejesha kwenye tabia,
of the impure and
inakuwezesha kuwa na uwezo wa kuchambua yale yaliyo mema
unvicious,
na yale yasiyostahili.
while actively nurturing an inward disposition attuned to the beautiful and admirable and praiseworthy aspects of life.
Lakini pia hii inakuwezesha kiuhalisia uweze kurudi kwenye hali ya kimungu, lakini pia uweze kuwa ni mtu unayestahili mbele za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
For those who have come late, we are talking about the scope of thinking.
Kwa wale tuliochelewa kufika, tunaongelea habari ya ukomo wa mtu kufikiria.
And this we read from the book of Philippians chapter 4, verse 8.
Na hili tumesoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8.
So now, let me give you maybe the reference scripture apart from that Philippians. Open the book of Colossians chapter 3, verse 1 and 2.
Na sasa ngoja niwape sura nyingine ambayo inaweza kuendana na sura hii ya 4 ya Wafilipi mstari wa 8.
Fungua katika
3, 1 and 2.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili.
If then you have been raised with Christ, seek those things that are above, where Christ is, seated at the right hand of God. Set your minds on the things that are above, not on things that are on earth.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So now, as we have seen here,
Na sasa kama tulivyoona hapa,
we've been given a boundary on how and what to think.
tumepewa mpaka kwa namna gani au ni kwa jinsi gani tunaweza tukafikiria
Those things which are truth,
vitu vile ambavyo ni kweli, ni vyenye upendo, lakini pia vina ukarimu,
lovely, and honest, and all that good things that we have read from the book of Philippians 4.
na hivyo vitu vyote ambavyo tumevisoma katika kitabu cha Wafilipi 4:8.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So now, the other definition or the other meaning of that scripture, from the book of Philippians 4 verse 8,
Maana nyingine kutokana na tafsiri ambayo imeongelewa katika kitabu cha Wafilipi 4:8,
that verse, it recognizes that our thoughts shape our character.
huu mstari unatambua ya kwamba mawazo yetu yanaendana na tabia yetu.
Yanatengeneza, yanajenga tabia yetu.
Okay. Mawazo yako yanajenga au yanaweka msingi wa tabia yako.
The way you think is the result you become.
Namna unavyofikiri ni matokeo ya vile utakavyokuwa.
So that's why the Apostle Paul tries to emphasize those Philippians, they have to think on those things that have been pronounced by Jesus himself.
Ndio maana Mtume Paulo anajaribu kuwasisitiza Wafilipi wajaribu kuyatafakari yale maneno ambayo Yesu mwenyewe ameyatamka.
So now, through the recognition of our thoughts now, and by dwelling on that which is virtuous, we align our minds with the very nature of God.
Hivyo kutokana na kutafakari yaliyo ya Mungu, hii inatupelekea sisi kujiweka katika hali ya kimungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The other definition or the meaning of that scripture,
Maana nyingine kutokana na sura hiyo,
that verse gives us, we as believers, to curate our thoughts, lives with intentionality.
inatuwezesha sisi kurudisha mawazo yetu
With intentionality.
kulingana na mapenzi yetu,
Allowing the transformative power of God,
ikituwezesha sisi kuwa na nguvu ya kubadilishwa,
power of God's truth to permeate our minds,
inatuwezesha kuwa na nguvu ya kubadilishwa pamoja na nguvu ya kimungu kupitia mawazo yetu,
shaping those thoughts into individual,
ikiweza kuyatengeneza hayo mawazo binafsi,
ultimately reflect the excellence and the beauty of the divine character in our thought.
na hatimaye itatoa kitu kilicho bora na kitu chenye kung'aa kulingana na mapenzi ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, as you can see here, that's why the Apostle Paul was emphasizing those Philippians.
Kama tulivyoona hapa, ndiyo maana Mtume Paulo alikuwa anajaribu kusisitiza na kuhamasisha Wafilipians kuendana na mawazo ya kimungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Okay, let me jump to the purpose or reasons for
Hebu tukaangalie makusudi au sababu
the reason of this scope of thinking. Why scope of thinking?
sababu au kwa nini tuwe na kikomo cha kufikiria au cha kuwaza.
Ulinzi
Spiritual and physical.
kiroho na kimwili pia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you read the book of Ecclesiastes,
Ukisoma kitabu cha Mhubiri
chapter 8, chapter 10, verse 8,
sura ya 10 mstari wa 8,
you will find there directives given by the God.
utakuta pale miongozo iliyotolewa na Mungu.
As I said earlier, that our minds always put itself in something to think.
Kama nilivyotangulia kusema kwamba mara zote huwa mawazo yetu yanajiweka ndani ya vitu vya kuweza kufikiria.
So it is very important to set.
Hivyo ni jambo la muhimu sana ukiweka,
You have to guide your mind on which and what to think about.
lazima uweke mipaka au uweke misingi kwenye mawazo yako, ni kipi cha kufikiria na ni kipi cha kutenda.
We as a believers, we are in a war.
Sisi kama waamini tupo ndani ya vita, tupo katikati ya vita,
And that war is fought within our minds.
na hiyo vita inapiganwa ndani ya mawazo yetu,
And the enemy is the world system.
na adui yetu ni mfumo wa dunia,
And it is using so many weapons to defeat us.
na huu mfumo wa dunia unatumia silaha nyingi,
And some of those weapons are books, magazines, televisions, internet, and so forth.
na baadhi ya silaha hizo ni vitabu.
So now, if you have a confused mind,
Na hivyo kama unayo mawazo yaliyochanganyikana,
you will find yourself relying those.
utajikuta unayategemea hayo mambo,
You will find yourself relying on those weapons and go against the
utajikuta unayategemea hayo hizo silaha za kidunia, na hivyo hatimaye utamkosea Mungu.
But if you rely on this scope of thinking,
Lakini kama utategemea huu mfumo wa kuwa na kikomo cha kufikiria,
you will find yourself in a security environment.
utajikuta katika mazingira yenye usalama.
Simply because always to be thinking of the things that are truth and loving.
Hii ni kwa sababu utakuwa mara zote unafikiria vitu ambavyo ni kweli na ni vyenye upendo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So now, that's why Apostle Paul is crying and is insisting us today, we have to think. We have to think of those things that have been addressed by God.
Na hii ndio maana Mtume Paulo anajaribu kutusisitiza tuwe na mipaka katika kufikiria ili tuweze kuendana na Mungu mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
The other thing is
Kitu kingine ni
to shape a mental discipline.
kuweza kujenga nidhamu ya kiakili.
Hallelujah.
Haleluya.
Without meditating those words, those things that have been addressed by God, you find yourself in a contradictory way.
Kwa kutafakari hayo Mungu ambayo ameainisha kwenye sura hiyo, utajikuta katika unajengwa katika nidhamu na mfumo wa kimungu mwenyewe.
Vice versa of that way, you find yourself simply because the God of the anti-God world system,
Kinyume chake utajikuta kuwa dhahabu kwa sababu upo kinyume na mfumo unaokufanya usiwe dhahabu.
the anti-God system, the anti-God system, adui, yani wale wapinzani wa kimungu, maadui wa kimungu.
Okay.
Anti-God system is control our action by first controlling our minds.
Mfumo wa ambao uko kinyume na Mungu au mfumo wa wale maadui na wa Mungu unasema control,
Control our mind.
kwamba simamia au endesha mawazo yako.
It is in this way.
Ipo kwa namna hii.
The enemy always trying to fight against us, fight against you.
Adui mara zote atakuwa anajaribu Kupambana na wewe.
But one thing he's going to do is by controlling your action.
Lakini kitu kimoja ambacho huwa mara zote anajaribu kukifanya ni kusimamia matendo yako.
Not only those actions, but first of all is to control your mind.
Sio matendo yako pekee, lakini awali ya yote ni kusimamia mawazo yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Have we seen that?
Tumeona hapo.
That's why there is these standards set aside, which we call them the scope of thinking. We as Christians have to rely on those things.
Ndio maana kuna hivi viwango ambavyo vimewekwa hapa na Mungu ambavyo sisi kama Wakristo tunatakiwa kwenda navyo, ambavyo inaitwa vikomo au kikomo cha kufikiria.
Thank you, Jesus. Thank you, Father. I bow down and worship you for this time that you have given us, for those 20 minutes. You have reminded us that we have to think on those things that have been addressed by yourself and not others around. Because I know that within that thinking we'll find ourselves in a safe way, contrary to that we'll find in a bad way and in a way that we find difficult to reach you. Thank you, Father. I know that you have reminded us, and one of them, if not all, have been accepted these teachings today. Help us to live accordingly to your directions. In Jesus' mighty name, I pray and believe. Amen.